Kwa ajili ya kujenga ofisi za Chama cha Mapinduzi kwenye kata zetu, kwenye mkoa wetu, wafanye haraka iwezekanavyo kuwa na viwanja kwa ajili ya kujenga ofisi za chama chetu. Na sisi kwenye mkoa wetu tuna kata 245. Zipo kata tayari zina viwanja, lakini zipo kata zimekwenda mbali zaidi, tayari zina ofisi zake. Hao nao tunawapongeza sana. Lakini kama mjumbe wa NEC alivyozungumza hapa kakangu Ratko, kuishia kuwa na kiwanja tu bado haileti maana, kwa sababu nyinyi mnafahamu na katibu amezungumza wilaya kwamba tuko kwenye process ya kupata hati miliki za eneo hili. Mkishapata hati, maana yake mtakuwa mnalipia kodi ya ardhi. Kwa hiyo tusipojenga chochote hapa chenye manufaa, maana yake ni kujitia hasara, kila mwaka mnalipa kodi ya ardhi. Kwa lazima tujenge majengo tuliyoyakusudia, na hasa ofisi ya Chama cha Mapinduzi hii ya kata. Ndugu zangu, mara nyingi huwa nasema, naomba nirudie, chama ni wanachama, na wanachama lazima wawe na viongozi, na viongozi lazima wawe na mahala pa kukutana ili kuzungumza masuala ya chama chao. Sasa kama ofisi ya kata hatuna, hebu niambieni viongozi mtakutana wapi? Mtakachofanya, mtakutana kwenye nyumba ya mmoja wenu ili kujadili masuala ya Chama cha Mapinduzi. Yawezekana mnafanya kikao hiki nyumbani kwako mwenyekiti wa kata, lakini wakati huo mke wako jana umemuudhi. Wakati kikao chaendelea, atakarusha maneno huko, hana lolote, hafai kwa mwenyekiti. CCM oye! Sasa lazima tujenge ofisi za Chama cha Mapinduzi kwenye kata zetu. Na mimi niwahi kusema maeneo kadhaa, naomba nirudie. Kuanzia sasa nitakapofanya ziara kwenda kwenye kata mbalimbali kwenye mkoa wetu, naomba tukafanye kikao kwenye viwanja vya Chama cha Mapinduzi kama majengo hatuna. Kama ofisi tunazo, tukafanye vikao kwenye ofisi, na kama ofisi hatuna, na nimeelekeza hapa lazima tutafute viwanja kwa ajili ya kujenga ofisi, na kama viwanja tunazo, ofisi tutajenga. Twendeni tukafanye vikao hapo hapo kwenye kiwanja chetu, jua la waka kama hivi, ili tuupate uchungu wa kujenga ofisi na kuelewa maana ya kuwa na ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi haya ninawaambia mtakuja kuona, kwa sababu naamini baada ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani na kuja kuanza ziara tena ile ya mkoa mzima. Nilipokuja mwenyekiti katika ziara nilitembelea kata ngapi? 9. Na Kilindi kuna kata ngapi? 21. Maana yake bado kata 12 sijafika. Nitakachofanya nikija Kilindi, siondoki Kilindi mpaka nimalize kata zote 11 zilizobaki. Nitakapokuja wakati huo, mwenyekiti, naomba kila kata nitakayokwenda nikaone Chama cha Mapinduzi kina kiwanja chake pale, na nikija wakati huo lazima tukakae tunakutana na kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya kata hiyo. Kikao hiko tutakifanya kwenye kiwanja cha Chama cha Mapinduzi. Kama kuna miti tutakaa chini ya miti, kama miti hakuna tutakaa juani, ili muelewe uchungu wa kuwa na ofisi. Lazima muelewe uchungu wa kutokuwa na ofisi. CCM oye! Ndugu zangu, mnapokuwa viongozi lazima muonyeshe njia. Mnapokuwa viongozi lazima muache alama. Mimi na wenzangu kwenye uongozi wetu tumekuja kushirikiana na chama wote kuhakikisha tunaacha alama ndani ya uongozi wetu. Moja ni hizi ofisi za Chama cha Mapinduzi kwenye kata zetu, lakini Nyingine ni kujenga nyumba za watumishi wetu. Tunakwenda kwenye mkutano hapa tuliofanuzi jambo hili, tutazungumza vizuri zaidi. Mwenyekiti, kama katibu wa wilaya alivyozungumza kwamba hapa kwenye process ya kupata hati ya eneo hili. Katibu, hebu njoo wewe ndio mtendaji wa chama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, process kwa sababu kamati ya uchumi kutoka makao makuu ilikuja ikatupa maelekezo, tumeandaa viwanja vyote na vyote viko kwa mkurugenzi, wanasubiri kuingiziwa pesa, utaratibu uendelee. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwakumbusha.
Haya, CCM oye! Maana yake hatuwezi kujenga hapa kizamani, lazima tujenge kisasa. Kujenga kisasa maana yake lazima muwe na ramani ya ujenzi, na ramani ya ujenzi huwezi kuwa nayo bila kuwa na deed plan. Na deed plan ndani yake maana yake ndio tunazungumzia hati mo ndani yake. Kwa hiyo niwaelekeze, mara tu tutakapopata hati ya eneo hili, tuandae ramani yetu ya ujenzi wa ofisi ya kata kwa haraka, na mara tu tukishapata ramani hiyo, prosesi ya ujenzi ianze kwa haraka. Mimi nawaahidi, mkiniambia ofisi hii itaingia tofali 6,000, tofali 6,000 zote nitawapa mimi kwa ajili ya kujenga ofisi hii. Mkiniambia tutaingia 3,000, tofali 3,000 zote nawaahidi mimi nitazitoa kwa ajili ya kujenga ofisi hii. Naamini kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kata na wilaya, kwa kuwa mimi nimeonyesha njia, kama tunahitaji kujenga msingi kwa mawe, naamini nyinyi viongozi mtafuta njia za kuweza kupata mawe.
Kuweza kujenga ofisi pamoja na miradi au maeneo ya biashara kama mwenyekiti alivyosema hapa. Wito wangu kwa Chama cha Mapinduzi, miradi ya chama bado ni changamoto, maeneo ya chama hayaendelezwi, yanabakia kama gofu. Chama chetu ni tajiri, kina maeneo mengi, kina asset nyingi, lakini ukiangalia, naona Mheshimiwa Msando anaangalia kwa sababu katika ile timu ya makenikia iliyoundwa na JPM yeye alikuwa mmojawapo na alitembelea Tanga. Hili analijua na nina imani kwa sababu yuko Handeni na hapa Kilindi ni jirani, basi tusaidiane katika kuimarisha miradi ya chama. Tukitembelea kwenye nyumba za serikali, ndugu wanachama, ndugu viongozi mlioko hapa, tunaona majengo ni mazuri, serikali inafanya vizuri, japo chama tunapata support kutoka serikalini, lakini bado tunasuasua. Wito wangu kwa viongozi na mimi nikiwa mmojawapo, tujitahidi sana miradi ya chama tuweze kuiendeleza. Eneo hili ni mali kama tutaliendeleza, lakini tukisema tuliweke bila kuliendeleza kwetu itakuwa ni hasara, kwa sababu tutadaiwa kodi ya viwanja, kodi ya majengo. Matokeo yake badala ya kuzalisha faida itakuwa inatuletea hasara. Na matumaini yangu na kwa Kilindi bado naamini kwa mwenyekiti huyu bingwa Bwana Kumbi, kuelekea kipindi hichi cha uongozi wake, basi imani yangu miradi ya kibiashara Kilindi itaimarika zaidi. Nashukuru sana, asante.
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndiyo mwenzangu, maana tumesubiri we na we hutokee kuleta rejesho. Haya, kulikoni?
Kadogo ana homa tangu jana, sijui ndo ameota meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka, lakini baada ya muda linapanda tena.
Ah, yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Babake huyo amesema tumsikilizie kwanza,
Hapana mama Kadogo, unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapoona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi, piga simu namba 199 bila malipo.